Piga makofi kidogo jamani. Huyo ndo Mkulu Jumba. Jumbe ndiye. Bonge la msanii bwana. Wewe baki hapo hapo na wanasoni. Sisi tunatembea hivyo. Zubeda ulivyo wapi kwa bwana imba huyo? Sitayumba. Ili kushika mkono twende. White Gang Film inakuja kuleta mambo. Nakubali kabisa. Mgomo wa sare. Mgomo wa sare. Niletee jina la anayefuata. Mwega. Nakubali kabisa. Mwega. Kama unajua kupenda igiza hapo sasa. Makofi jamani. Hiyo ndio White Gang Film. Bora. Nakubali kabisa. Sasa kama hujui unafanya maisha yawe halisi. Mwanzo mwisho. Nakwenda kumleta Maswaga on the stage. Play man. Mleta Maswaga. Tunapiga na makofi kidogo. Nakubali kabisa. Nakana mwenza. Uone Maswaga. Nakubali kabisa Maswaga. Mzee wa Msapa. Mwenza, mwenza, mwenza. Anenuna anune tu. Kasema kabadilika kama hivyo. Hatufagilii uniga. Nakubali kabisa. Ninavyoipenda. Wezero na kwa masaa hivyo hivyo. Nakubali kabisa. Naomba jina, naomba jina. Sasa bwana linalofuata sasa ni kuleta oa bonge la msanii. Huyo jamaa bwana kwenye movie ya Kivuli cha Mke Wangu alimtoa mkeka kafara yake ndio atapata hela. Kumuoa hajapata hata shilingi 100. Kamfuata mganga na hasira zake. Wewe babu vipi kujifanya hiyo hiyo una mganga una lolote? Wewe unakwenda kumleta kwenu kwa jina lake la usanii wanamuita Lukwimbi. Yeye ndo babu Lukwimbi lo baba. Oya mzee wa nidhamu nakubali kabisa na kuleta on the stage. Alafu muda sio mrefu nakwenda kumleta mtu mmoja anamuita Kide Fighter Pocho, akiwa na mwanangu mmoja anamuita mkurugenzi wa Pakistan wa Turuki, Bwana Jeshi. Mwanzo mwisho, yaani leo pamenoga mzee baba. Piga makofi. Huo ndio Lukwimbi. Huo ndio Lukwimbi. Nakubali yuko na mwenza. Wewe kama una kama mimi shauri yako. Okay. Oya. Huyo Lukwimbi bwana baada ya kumtoa mkeke kafara ndo kaenda kuwa mwingine sasa hivi mshawishi. Yule kashamtoa kafara imeisha hiyo. Jamani, nakwenda kumtoa sasa mwingine. Jembe. Oya, huyu jamaa cheki ukimpa siri anafanya kweli ujue. Wanamuita zizizizi. Bwana, White Gang Film mmekuja kufanya kweli. Huyu jamaa anaitwa Zisha Boy. Mwanangu, ni unyama. Yeye mwanangu jemba. Mimi mwenyewe mgeni wa mama nimecheza kama jemba sema mshona mhofia sana. Akaambiwa piga anapiga kweli. Huyo. Nakubali. Jamani. Oya, tumeliona wenyewe hapo. Tupige makofi kidogo basi jamani. Mimi nakubali kwa songa sio kinyonge, tunakubaliana wenyewe kwa wenyewe, tukubali mtu atudharau. Hapo kwa nini nategemea siku mbili hizi hapa tupokee wasanii wengine wa kike. White Gang Film. Kwanza tupige makofi kwa White Gang Film. Mwanzo mwisho tumekuja kuliamsha mzee baba. Na kwenda kumleta sasa. Bwana. Bonge la msanii mzee baba. Oya, White Gang Film imebeba kosi. Dula man, Dula man, sema konso, konso, konso. Wa hivyo. Piga makofi mnasema konso. Hizo. Unyama ni mwingi. Mwanzo mwisho. Nakwenda kumleta sasa. Bwana, yule msanii.
Kwenye movie ambayo inakuja, mgeni wa mama, yaani siku kiambia mgeni wa mama anazindua. Karibia uone mambo mzee baba, yote amecheza. Wewe ndio mgeni wa mama. Nakubali kabisa. Karantini jo, karantini jo. Karantini jo. Nakubali kabisa. Wewe ndio mgeni wa mama. Nakubali kabisa. Hiyo kesho kutwa naiona. Jembe, mtoto mwenye nidhamu kwenye kundi. Nakubali kabisa huyo mwambo. Utakapomwambia fanya hivi tunaenda sawa. Mau. Unyama ni mwingi. Hakunaga masiara White Gang Film. Nakubali kabisa. Piga makofi ya Spina, mdada bora huyo. Jamani, naleta jembe. Nikisema naleta jembe, nilete jembe. Jambo on the stage. Nakubali kabisa. Nakubali kabisa. Hakunaga unyonge, unyonge dhambi. Nakubali kabisa bwana Gabo. Nakubali kabisa. Piga makofi kidogo jamani. Akiwa na mamake, yupo na bibi wake. Piga makofi wewe. Nakubali kabisa, nakubali kabisa, nakubali kabisa. Nakubali kabisa. Bwana, huyo ndo Shemsa, huyo ndo bebe wake, huyo ndo kamruhusu. Usione ni mama yake kakaa, huyo ndo kamruhusu aje kushoot mzee, aje kuigiza mzee. Sasa hivyo, huyo ndo Shemsa. Sasa nakwenda kumleta sasa. Bwana, hao ndo viongozi wetu wa kundi. Kiatu cha kufuta, mwanzo mwisho, wazee wa busara, hatubahatishi, tunafanya kweli. Manager wa White Gang Film amebahatisha kuwaleta watu. Nakwenda kumleta. Sasa, wewe jamani mlangoni, hebu naomba tufungie ndani mlangoni. Mlangoni hatutaki fujo. Wanangu Waturuki paki sendi, tuhakikishe usalama unaenda sawa. Waturuki wapo hapo. Mkileta fujo Waturuki wapo, mimi naamrisha jeshi. Yupo na bebe. White Gang Film. Bwana, White Gang Film ina wasanii kibao, wengine hawajafika hapa jamani. Lakini hivyo hivyo mdogo mdogo tunasongesha kutokana na changamoto zao, ndio maana hawajafika hapa. On the stage, on the stage. Bwana, nakwenda kumleta huyo mtoto kwenye kundi, tukiambia na saa 1 tukutane. Yeye ndio wa kwanza. Mwanzo mwisho, acheleweshi. Hadi manager akamkubali, yeye ndo anakuwa wa kwanza sana kufika, nidhamu mwanzo mwisho. Mariamu kadogo dogo naenda kumkaribisha, alafu bahati kidogo naenda kuweka ngoma ambayo yeye ameshiriki kuimba. Mariamu kadogo dogo naenda kumleta on the stage. Tusameheane kidogo. Mama Mariamu kadogo.
Dogo na ndio imba kabisa kipande cha kwanza kwenye ngoma hii hapa. Tunapiga na makofi kidogo. Mariam Kadogodogo, msanii bora kabisa huyo hapa. Zunguka kidogo mama. Mama zunguka, rudi nyuma. Wao wanaipenda sanaa kuliko chochote. Bwana, nakwenda kumleta pacha yake. Bwana, nakwenda kumleta mamu. Mamu. Bwana, huyu mambo kasema nimwekee ngoma yangu akivugua mwanzo mwisho. Mambo nakwenda kukuleta on the stage. Mamu online, mamu online. Wa mlangoni hapo kidogo wenyewe. Kama hivyo. Namleta na ngoma yangu sio? Ah. Piga makofi. Unazunguka kidogo mama, afu narudi hapo. Unapiga raundi nyingine unarudi hapo.
Usinipe penzi feki, na ukinipa mimi kwa wengine hakiombeki, na ukinikonyeza na jifeel kudadeki, unanuza sarufu walai na kuita cheki, sina budi kusi.
Nakubali kabisa. Twende. Jamani, naumia na mapenzi. Mimi bado naumia na mapenzi. Ila nasalivyoondoka kwenye kundi imeniuma. Nakwenda kumleta msanii mpya. Wanamwita Baba Babu Fuvu. Mtaani tunamwita Fuvu. Fuvu tu. Ni mwenzenu naumia na mapenzi. Fuvu tu. Nimeuma na mapenzi mwenzenu minalia. Natamani na mimi niingie waitike. Ai, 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 mama. Ukinichukia mimi shauri yako, ama ukinipenda shauri yako, ninamwomba Mungu ndo maana ninapendeza. Ai, ai, ndio maana ukinichukia mimi mwenzako nanenepa. Ai, hata kama ukinichukia wewe mama yangu mimi. Ai wewe. White Gang Film inanifanya mimi napendeza. Mgongo, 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 mgongo. Nakubali. Ai. Ai. Wewe ndo dadama, wewe ndo pili wasafi, jembe letu la kazi bwana. Wewe ukimchukia mwenzako ananenepa. Sasa kazi ndogo tena. Unamchukia mtu ananenepa, subiri mchekee. Nakwenda kumleta kwenu. Ayu. Unaona wanawake tunaosema hatoshi kwenye kundi. Nakwenda kumleta ajuae kwenye kundi. Ajuae. Ayu, ayu, mwanzo mwisho. Nakubali. Nakwenda kumleta on the stage. Tuondoke hapa. We mapenzi, mapenzi, mapenzi. We mapenzi, mapenzi, mapenzi. We mapenzi yananiuma. Nimetoka mbali nawe hata kama ukininunia. Hata kama ukinichukia wasafi napendeza mama. Nakubali kabisa. Bwana, usione unapendeza, hiyo ni kazi ya White Gang Film. Meneja wetu anatupendezesha. Kiakaunti kimeanza kuingiza. Wewe baki tu, oh, ana kazi, ana kazi, mambo ya kwako. Mwanzo mwisho sisi tunatembeza boli. Au sio bana? Na kama unakuja kwenye kundi uje kufanya kazi. Kwa sababu sisi wenyewe hatugombani, tunagombana masaa mawili, masaa matatu ile kwenye mstari. Kwa kweli hadi miogo, kazi iendelee. On the stage nakwenda kumleta nani? Karantini letewa. Amani kitaka boda boda nite watoroke. Piga makofi kwa Juma. Nakubali na bebe. Kwani yetu mpya huyo. Nakubali kabisa Jay, heshima kwako, respect brother. Wewe baki hapo hapo. White Gang nazidi kupendeza.
Kura. Waturuki Pakistani, waturudi nyuma madogo. White gang filamu hapo toka tuonyeshe maajabu. Waturuki Pakistani wanakuja hapa wanangu. Oa mimi bila hao mwanangu hakuna kazi. Hao ndo wanangu. Hao wanakwambia kakizigua uchakalike. Waturuki Pakistani yupo mwanangu Kide Fighter. Wa mwisho tunaenda kuwaleta mwanangu naonekana Azam TV. Usafiri bora. Waturuki. Nikitaka boda boda nimwone Kide Fighter. Waturuki Pakistani na wakubali wana. Piga makofi. Waturuki Pakistani wanangu na wakubali. Mwone pacha Kide Fighter ndo maana tunakubali, nakubali kabisa. Mikono jamani, na makofi na vigelegele. Huyo ndo meneja bwana. Sana. Si kazi ya kijinga, ni kazi kama kazi nyingine.
Bado sijaona. Jipigeni makofi kwa topic ya leo. Bwana, safi sio safi? Tuendelee tusiendelee? Bwana, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Piga makofi kwanza. Asanteni sana, asanteni sana. Leo yapo mengi sana. Leo tutakunywa na tutacheza. Hebu piga makofi kwanza kwamba leo tutakunywa na tutacheza. Kwanza tuwapongeze wasanii wa White Gang Film, wamependeza sana. Jipigeni makofi wasanii wa White Gang Film. Wamependeza, lakini pia kama tulivyosema tunakaribisha wasanii kwa ajili ya usajili. Bado tunataka kundi kubwa tufanye vitu vikubwa sana. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo mnakaribishwa sana ofisi za White Gang Film. Mkifika pale, kipaji chako ndio ajira yako. Tumeona jana waliohudhuria katika mabanda ya video, tayari tumeachia movie yetu inaitwa Msitu wa Kurufi. Sema Msitu wa Kurufi. Msitu wa Kurufi. Bwana, ni zaidi ya hiyo inayokuja. Basi mimi tuendelee na ratiba nyingine kwa sababu muda unatupa mkono. Lakini pia tutapata nafasi ya kuwahoji wasanii wetu ambao wapo humu leo wamependeza. Tutahoji mawili matatu na tutapata majibu mazuri, changamoto wanazopata location, na mpaka leo tunawaona hapa. Basi tuendelee kuenjoy, mengine yataendelea. Kwa hiyo ni kabisa maiki kwa MC wangu. Asanteni sana.
Oh, jamani. Sasa hapo kwenyewe mimi sitaki unyonge. Bazeni. Wewe tunaomba mrudi upande huo.
Yes.
Eh.
Ya jamani, kama tulivyosema leo tutakuwa na mahojiano na wasanii ambao tunao leo hapa. Kwa hiyo tuwe kimya, tutulie ili tuwaulize maswali yetu watupatie majibu leo. Wasanii naomba mjiandae. Wasanii naomba mjiandae, nitakuwa napitia mmoja mmoja.
Ipo kwenye damu na ninavyoipenda.
Naam, kama wasanii wajiandae, nitaita mmoja mmoja kwa ajili ya mahojiano. Nitaanza na Zuberi. Zuberi, karibu sana ili tuweze kuhojiana na wewe. Naomba tuwe makini tuweze kumsikiliza, lakini pia DJ sikuelewi. Lakini pia hata waliohudhuria leo Paparazi ataanza kusogea mmoja mmoja mmoja, tunaweza kupata mahojiano hapa na pale kwamba unaona vipi kundi hili inaendaje na kuweza kutoa maoni yako, inakuwa inapendeza sana. DJ unanikera. Jamani, tuko na Zuberi Ali, lakini katika jina la sanaa anatumia Zubedi. Tutafanya mahojiano naye moja mbili tatu, tujue changamoto anazozipata katika sanaa, lakini pia kwa nini kaingia kwenye sanaa. Leo tutajua na kwa nini yuko hapa leo. Mambo vipi?
Aise, safi kaka.
Naona leo umependeza sana.
Okay, naona kuanzia chini mpaka juu. Unaweza kutuambia umetumia gharama gani hapo?
Kasema namba ngapi?
Yaani umetumia shilingi ngapi? Milioni 2, 3, 4?
Katika uchumi bwana, nisidanganye. Kiatu chini hapo ni shilingi 15,000. Suruali ya Bupujelo. Ukija kwenye t-shirt hapo kidogo angalau unaweza kusema 10,000.
Wewe msanii unataka kutuambia hata laki hujafika kwenye mwili wako?
Unajua kupendeza pia ni ratiba, uwezo ukapendezwa karibu hela.
Okay, leo watu wamekusanyika kwa ajili ya White Gang Film. Kama tunavyoona White Gang Film Party. Leo tuna party yenu, lakini jana tumeona kuna movie mmepandisha tayari inaitwa Msitu wa Kurufi. Kuna kipi mmekifanya tutarajie sisi mashabiki labda?
Msitu wa Kurufi tumeshautoa. Filamu pendwa sana, mtarajie mazuri.
Katoka Zubedi, katoka Zuberi Ali, katoka Zuberi Ali, kashatuambia aliotuambia. Lakini hapa pembeni namuona kuna dada mrembo sana. Dada, mambo?
Safi.
Naona umependeza sana.
Ah?
Umependeza sana.
Ndio, asante.
Sogea kidogo huku tukuone. Sogea kidogo tukuone. Tunaona leo kuna party yenu mmefanya. Na muda, kwa nini mmefanya hivi?
Unajua tumewaboreshea mashabiki.
Ndio. Lakini tunaona katika kundi lenu wanawake ni wachache sana. Unawaambia nini ambao hawajajiunga katika kundi hili?
Watu wenye katika kundi hili, yani tusikate tamaa.
Changamoto ni nini sana katika sanaa yako wewe?
Changamoto katika location jamani, kiukweli ni usafiri. Labda ni hivyo tu.
Kwa hiyo akijitokeza mtu akaweka usafiri mambo yanakuwa mazuri.
Kuhusu usafiri eh?
Ndio.
Yani ndio hivyo tunajipanga panga hivyo, Mungu akipenda na sisi tupate maisha.
Na unajivunia nini kwenye uongozi wako?
Viongozi wangu kiukweli nashukuru sana, wanatulea kiukweli, yani kiuhalisia tuna enjoy jamani, na mashabiki zetu yani tunawapenda sana, mnaotupenda tunawapenda sana, na msiotupenda yani sisi ndio maisha yetu.
Umetumia milioni ngapi hapo kwenye chini mpaka juu? Umetumia milioni ngapi hapo chini? Unajua wasanii mnakuaga na design fulani hivi. Kwa hiyo hapo una milioni ngapi umepiga hapo tuambie?
Hapana, yani hapa kwenye milioni sijafika jamani, msiogope.
Kwa hiyo maximum hata 90, 80, tujue kwamba wasanii ni ghali sana sasa hivi.
Jamani, wasanii tunapenda kujituma sana kuliko kitu chochote, tupo kikazi zaidi.
Hapo neno moja wanaokuangalia.
Mnaotuangalia yani tunawapa big up sana.
Inapendeza. Jamani, huo ni film hii na amecheza sana. Amecheza makofi kwake, makofi kwake jamani. Jamani kapendeza sana, kapendeza sana. Yes. Okay. Yes, tumetoka huyo ni film Hina, ni film Hina, lakini wako wengi hapa namuona nani? Namuona MB. MB karibu sana. Lakini kabla sijaendelea jamani, kipindi anaingia Sole, kipindi anaingia alikuwa na mwenza wake, mbona anakuja peke yake? Naomba nimuone mwenza wako. Bwana, huyu anaitwa MB, anaitwa MB, anaitwa MB. Kivuli cha mke wangu alicheza sana vizuri zaidi. Lakini leo katika party kaja na mwenza wake jamani. Makofi kwa mwenza wake. Makofi, makofi, makofi jamani. I say dada, dada mambo.
Poa, asante.
Umependeza. Naona umekuja na mzee hapo, unajisikiaje?
Ya, nimekuja naye najisikia furaha.
Unajisikia vizuri eh? Bwana MB, hongera sana. Una chuma. Makofi kwa chuma jamani. Okay, jamani, tupo kwenye party ya White Gang Film. MB, naona umejiunga na sanaa ya uigizaji. Kipi kimekuvutia zaidi?
Kilichonivutia kwenye sanaa, kwanza sanaa ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Ndio maana nimeipenda sanaa na nitazidi kuipenda.
Wengi wanaona sanaa ni uhuni. Wewe unalichukuliaje hilo neno?
Hapana, sanaa sio uhuni. Sanaa ni kama kazi kama kazi nyingine. Na ndio maana hata unaona kina Mzee Gamba, wakina Mzee Majuto wanaifanya hii kazi kama kazi nyingine.
Pia tumeona kazi yenu ya Msitu wa Kurufi, lakini haikuwa mapokezi mazuri kwa sababu tumeona watu wamekuwa wachache sana. Nini shida?
Shida ni kwamba watu wanaichukulia sanaa kama ni kazi ya kihuni. Ndio maana unaona wasanii ni wachache.
Okay, unawaambia nini anayetamani kuingia katika sanaa leo?
Anayetamani kuingia kwenye sanaa, ninachomwambia au ninachomwahidi afike kwenye uongozi wa kikundi cha White Gang Film, basi atasajiliwa kama kuwa mwana kikundi.
Okay, umekuja na mwenza, sijajua ni mke, mpenzi, lakini ni mwenza wako. Okay, wote tumemuona, unawaambia nini wanaomtazama kwamba unampenda vipi mke wako au mwenza wako?
Ni kweli, kwa kweli nampenda sana huyu, ni mke wangu, nampenda.
Jamani, makofi kwake, anapenda mke wake. Jamani, asante sana, asante sana. MB. Wasanii ni wengi na tutaka tuwasikilize zaidi na zaidi. Lakini hapa namuona mamu. Jamani, sio mamu wa da, huyu mamu kadogodogo. Makofi kwa kapendeza jamani. Makofi kwake. Mamu, mambo.
Safi.
Umependeza.
Asante.
Naona kuna mamilioni ya pesa yameingia hapo.
Hapana, kawaida.
Vipi wewe mbona siona mwenza wako vipi?
Mi sina.
Jamani, anasema hana, sijajua kwamba akitokea atapokelewa au vipi. Anyway, tumeona leo mmeanza kufanya party ya kundi lenu. Kipi unajivunia?
Hamna.
Hamna. Kwa nini hamna?
Hamna tu. Hamna tu.
Unaambia nini wanaokutazama hapa?
Ushauri wangu mimi nawapenda sana tu shabiki zangu.
Tumeona unajitahidi sana katika uigizaji wako. Nini siri ya mafanikio labda?
Hamna, kawaida tu.
Kawaida. Okay, mpe neno moja anayekutazama.
Nawapenda tu, kama nao wanahitaji wataingia tu kwenye kikundi.
Asante sana, karibu tena. Jamani, huyo ni Mariamu Ali. Okay, hapa namuona kuna Rajabu Mwega. Rajabu Mwega. Rajabu Mwega, popote ulipo na mwenza wako. Mlipendeza sana. Rajabu Mwega, Rajabu Mwega. Jamani, huyo anaitwa Rajabu Mwega, makofi kwake. Makofi kwake jamani. Tuache wivu jamani. Inatosha DJ, inatosha sana, inatosha sana. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Naona umekuja na Mamilo.
Yes. Najisikia furaha sana aise.
Mbona leo naona umeshine sana tofauti na nilivyokuzoea. Nini msini mafanikio ndio movie au kuna mambo mengine?
Kuna hatua ukipiga lazima uoneshe mabadiliko.
Au sio?
Yeah.
Okay, naomba ruhusa yako niongee na Mamilo kidogo jamani.
Haina tabu.
Dada, mambo?
Poa.
Umependeza?
Asante.
Unajisikiaje mzee yuko pembeni yako hapo?
Najisikia vizuri.
Okay, tumekuona leo, sijajua ni na nilisikia kwamba ni mwanakikundi lakini sijakuona katika episode yoyote. Shida ni nini?
Ni changamoto tu za
Tutegemee nini watazamaji huko mbele?
Kwa hapa mbele nitahudhuria kama kawaida.
Ndio.
Ndio.
Okay, Bwana Mwega, vipi, kuna kipi mnatujia nacho labda?
Mazuri ni mengi. Kikubwa watu wasisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Hilo ndo kikubwa zaidi, ili mradi waweze kuwa wa kwanza kuona kazi zetu, pia watupe support kwa hiyo.
Sasa tukitaka tupate movie zetu tunazipata kwenye channel gani?
YouTube.
YouTube tunatumia kwa jina gani labda?
Utatumia kwa jina la White Gang Film.
White Gang Film. Okay. Movie yenu ya Msitu wa Kurufi mshaanza kurusha tayari kwenye mitandao?
Msitu wa Kurufi punde tu itakuwa mtandaoni.
Okay.
Kuanzia sasa tulipokuwa hapa muda sio mwingi basi itapatikana ise.
Ipe neno shabiki yako anayekuangalia.
Mimi nawapenda sana kiukweli, tupo pamoja.
Asante sana, karibu sana. Okay, jamani, tunazidi kuenjoy, tunazidi kupata story mbili tatu jamani kwa wasanii wetu waliotutembelea hapa. Okay, wasanii ni wengi na kila mtu anataka tumsikie anasemaje. Okay, namuona hapa Rehema Waziri. Rehema Waziri popote alipo. Makofi kwake jamani, kapendeza. Makofi, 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 makofi. Bwana. DJ, inatosha, inatosha, inatosha. Dada, mambo?
Safi.
Umependeza.
Asante.
Jamani, msuko wa milioni ngapi? Mbona umependeza hivyo?
Kawaida tu.
Kawaida. Mzee ndo kafanya mambo yake nini? Maana wewe peke yako sielewi hivi.
Hamna.
Sio kupendeza huko.
Asante.
Okay, tunaona kwenye Kivuli cha Mke Wangu ulikuwa main character. Vipi kwenye hii Kivuli cha Mke Wangu?
Na
Nikisema main character umekuwa mhusika mkuu katika Kivuli cha Mke Wangu. Lakini Msitu wa Kurufi, je, umecheza kama nani na kwa nini haujakuwa kama mwanzo labda?
Kwenye Msitu wa Kurufi nilicheza kama secretary wa ile kampuni.
Oh.
Yeah.
Okay, changamoto ni nini ukiwa location?
Changamoto nyingi sana pale ambapo unapovaa mavazi mafupi. Unaweza kuta
Unavaa yale mavazi lakini wenzio wanakuchukulia kama vile mhuni fulani, lakini mimi naichukulia kama
Unawaambia nini wanaoona hali hiyo kama mtu kama uhuni, wakati hii ni kazi kama kazi nyingine?
Mimi naambia tu tuichukulie kazi kama kazi.
Unawaambia nini wanaokutazama sasa? Unawaambia nini wanaokutazama sasa?
Mimi ninachowaambia, naomba msiogope, ingieni kwenye kikundi cha White Gang Film.
Asante sana, karibu.
Asante.
Okay, jamani, tunazidi kuendelea. Lakini wasanii mbona siuoni sana hapa? Okay, hapa kuna Mau. Mau popote alipo. Mau popote alipo. Jamani, makofi kwake Mau. Makofi kwake Mau. Oh, yo. Yeah. Oi, DJ, inatosha. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi mwanangu.
Naona kuna Mamilo hapo.
Yeah.
Unajisikiaje mwanangu?
Na najisikia faraja sana mwanangu.
Bwana, nimeona kwenye msitu wa Kurufi pale umepiga, ulikuwa unapiga debe kivile, yani vipi? Ilikuwa kazi yako nini au inakuwaje?
Ile pale kwa kazi kama kazi.
Okay, kwa hiyo yani tuashumu kwamba ile ni kazi kama kazi na umepiga au umevaa uhusika, si ndio hivyo?
Yeah.
Unaruhusu niongee na Mamilo kidogo?
Haina shida fresh.
Eti mambo dada? Mzima. Mbona kama naogopa hivi? Hamna eh? Unampenda jamaa umpendi? Unampenda au humpendi?
Nampenda.
Mwambie basi nampenda. Inatosha sana jamani. Bwana Mau.
Poa.
Bwana karibu sana.
Haina shida mwanangu.
Basi haina noma jamani, wewe ni Mau, ni Mau. Unaenda kwenda kupumzika pale, tukiangalia mwingine hapa. Unaweza kwenda kupumzika tukiangalia mwingine. Bwana tunazidi kuendelea. Namuomba Kudula popote alipo. Bwana, hao ni wasanii wa White Gang Film. Pia hao wote hapo ulipo unakaribishwa sana kwa ajili ya usajili wa kikundi. Bado tunasajili. Bwana, huyu ni Kudula au Konso. Makofi kwake kwa Konso jamani. Naam, inapendeza. Mambo vipi?
Asante.
Naona umechangamka mzee.
Nimechangamka
Au sio? Shida nini? Uchangamfu wako shida nini?
Uchangamfu wangu, shida yangu mimi ni kuwaona wana sanaa wote tumekutana hapa.
Kwa support walio hapa ndio nimekuchangamsha wewe. Unawaambia nini?
Naambia tufuatilie, watupende hii kazi kama kazi, japokuwa na changamoto zake lakini kama kawaida.
Kila mtu kaja na mwenza hapa, lakini uko peke yako. Vipi mzee? Kila mtu kaja na mwenza wake katika pati hii, lakini uko peke yako.
Mimi mwenza naye, ila kwa bahati mbaya akasafiri kidogo.
Au sio? Bwana, unapenda sanaa?
Mimi naipenda sanaa, naikubali sana.
Kwenye maisha ya kawaida nini unapenda au nini unachukia?
Ni maisha ya kawaida tu ninavyoipenda mimi mwenyewe tangu nilipopata akili.
Au sio?
Kuifahamu sanaa lazima nikaamua na mimi niingie kwenye sanaa, naipenda sana.
Mwambie anayekutazama pale.
Anayenitazama pale naomba nifuatilie, na mimi nawapenda, na mimi nifuatilie, wanipende kama ninavyowapenda wao. Karibuni sana kwenye kikosi cha White Gang Film.
Asante sana, karibu. Jamani, kama tulivyosema jamani, makofi kwake. Lakini kipindi tunaongea na wasanii wetu, kuna mashabiki wengi na nitapitia mmoja mmoja, msije mkakimbia jamani, kamera ikikumulika fanya yako. Lakini naona kuna mama hapa, naweza kupiga naye story. Salama kwema?
Kwema.
Naona leo umetembea katika pati ya White Gang Film, kipi kimekuvutia zaidi?
Kilichonivutia, napenda sana wanangu kwa kikundi mnachofanya hivi, tuendeleze elimu na zaidi kwa Simba oye.
Kwa hiyo kama ikitokea wanakuhitaji katika kikundi, vipi, unaweza ukawa tayari?
Wakina nani?
Wakikuhitaji White Gang Film katika kundi lao, unaweza ukawa tayari?
Ndiyo, na mimi nitajitahidi, nitaingia kwenye kikundi hiki kama mama yenu mzazi.
Makofi kwake jamani. Jamani, White Gang Film unaweza akapata mama sio muda. Inapendeza sana, inapendeza. Tunaendelea na pati yetu. Okay, hapa namuona kuna msanii, kuna Shemsa namuomba. Shemsa namuomba.
Yani producer mkali, hatari kama jini.
Makofi kwa Shemsa jamani, makofi. Asante sana. Jamani, katika wasanii ambao wako serious sana kwenye kuigiza ni mmoja wapo ni Shemsa. Japo wote wanaigiza lakini mmoja wapo ni Shemsa. Anafanya vitu vizuri sana, anafanya maisha kuwa halisi. Inapendeza sana. Mambo?
Poa.
Kwa faida ya watazamaji, nani unaitwa?
Naitwa Shemsa Yusuf.
Kwa nini umeamua kuigiza na sio kuimba?
Nimeamua kuigiza kwa sababu napenda sana.
Hiyo unapenda sana.
Ndio.
Kipi kinakuuzi ukiwa location? Kipi kinakuuzi sana ukiwa location?
Mimi Kinaniuzi kitu ambacho mtu ukimwambia fanya hivi anakuona kama huna akili hivi, kumbe unamwelekeza tu.
Ndio. Hicho ndio kinakukera sana.
Yaani kinanikera sana.
Wewe kikirekebishwa mambo yanakuwa good. Au sio?
Eh?
Unawaambia nini wanaokutazama sasa?
Wanaotazama nawapenda sana sana sana, tena naomba waingie kwenye hiki kikundi.
Tutarajie nini mbele kwako, yani kwenye uigizaji wako?
Mtarajie mambo mengi sana tena mazuri kabisa.
Tutegemee makubwa. Tutegemee makubwa au vipi?
Mtegemee makubwa sana.
Au sio?
Ndio.
Okay, mwambie neno moja anayekutazama.
Nawapenda sana.
Makofi kwake jamani. Anasema anawapenda sana sana sana. Bwana, tunaendelea. Hapa namuona kuna msanii wetu mahiri kabisa Rajabu Gabo. Namuomba on stage, namuomba on stage. Anakuja na Mamilo jamani, hebu tumuone. Si. Hongera sana. Huyo ni Gabo bwana. Huyo ni Gabo bwana. Huyo ni msanii wetu Gabo. Na makofi kwake Gabo, makofi kwake Gabo. Makofi kwake Gabo. Makofi kwake Gabo. Oi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko poa, umechangamka sana.
Ah, leo siku yangu lazima nichangamke.
Au sio?
Eh,
White Gang Film mnakuja moto sana. Nini siri ya mafanikio yenu?
unasema?
White Gang Film mnakuja moto sana, yaani hampoi, mafanikio yani nini siri ya mafanikio?
Ah, uwezo tunao.
Uwezo mnao.
Tuna
Unawaambia nini wenye makundi kama nyie?
wenye makundi kama sie wajitahidi.
Wajitahidi.
Ili wafikie tulipo.
Sawa. Kwa hiyo mna hatua fulani mmepiga, si ndio?
Ndio,
Naomba ruksa yako kama mzee baba kuongea na shemeji.
haina shida.
Dada, mambo?
Poa.
Umependeza?
Asante.
Naona mzee akuweka mkono kabisa kwenye bega kuonyesha kwamba anakupenda sana.
Kawaida.
Unamwambia nini? Una cha kumwambia? Yaani mbele za watu una cha kumwambia mume wako? Jamani, ya inatisha, anasema hamna, lakini ni basi kama yeye hana, lakini mume wake atakuwa nalo. Tunamwambia nini?
Ah, mi nawaambia kwamba avumilie sana.
Avumilie sana.
Hii kazi ni ngumu, sometimes unapewa location za kucheza na wanawake kama mke wangu.
Ndio?
Hivyo lazima avumilie sana.
Kwa hiyo achukulie kama sanaa.
Achukue kama sanaa tu.
Dada, umesikia hilo?
Ndio.
Uko tayari?
Ni sawa.
Asije ukawa anacheza na mwanamke akija ndani ngumi hapa au vipi?
Ni kweli.
Basi hamna noma, unawaambia nini mashabiki zako? Maana wanakuangalia leo live.
Ah, mi naambia kitu kimoja tu, sanaa ni nzuri na inatupeleka pazuri pia. Kwa hiyo wajitahidi waingie kwenye kundi, tushirikiane.
Ndio? Yaani kama mlivyosikia, basi asante sana, karibu tena. Jamani, makofi kwake. Makofi kwake. Makofi kwake. Jamani, mapenzi hisia. Nazidi kuona wasanii hapa, lakini popote alipo Mwajuma. Mwajuma popote alipo. Mwajuma popote alipo. Mwajuma. Mwajuma popote alipo. Makofi kwa Mwajuma, kapendeza jamani. Makofi kwa Mwajuma, kapendeza. Huyu. Bwana, hii ni noma na hii ni kali ya mwaka. Leo ameamua kutuletea mambo mazuri sana. Bwana Mwajuma, mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Naona kuna cheni shingoni hapo ya laki ngapi hiyo?
Ah, kawaida tu.
Kawaida. Niambie. Wewe ni msanii mkubwa, na uniambie hapo unanitisha.
Hamna, haina bei.
Au sio?
Eh.
Okay. Unaona leo umetufanyia party, eh? Kuna kitu kigeni mmetuletea katika movie yenu ambayo mmeizindua leo.
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Nasikia kuna movie inakuja inaitwa Mgeni wa Mama, lakini umekuwa ni mhusika mkuu. Kipi mmekipenda kwenye ile movie?
Nimependa sana pale nilipofukuzwa na Mwasiti.
Hapo. Hiyo. Umependa sana.
Eh.
Kwa nini umependa kufukuzwa na sio kukaribishwa?
Ah, nimependa kufukuzwa kwamba kawaida.
Tutegemee nini makubwa sana kwako Mwajuma?
Wategemee kuangalia movie nzuri inayoitwa Mgeni wa Mama.
Mgeni wa Mama. Okay, unawaambia nini wanaokutazama leo?
Nawaambia nawapenda sana na waendelee kututazama.
Asante sana. Makofi kwake jamani. Asante sana, asante sana, asante sana. DJ, asante sana. DJ, DJ, DJ jamani. Lakini pia wewe shabiki hapo ulipo, nitaanza kufuata mmoja mmoja, nitaanza kupiga naye story, kwa hiyo usiogope jamani. Anyway, tunaendelea na wasanii wetu wabaki wachache, japo wengine hawajafika. Namuona J Juma popote alipo, namuomba on stage. J akiwa na Mamilu. Yeah. Oi, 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 oi. Oi, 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 makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao. Eh bwana eh. Leo ni siku nzuri sana kwetu. Okay, na jamani wamepitisha, naona nyeupe nyeupe. Kuna mapenzi fulani hivi yameonekana. Si ndio? Makofi kwao jamani. Wamemetisha. Oyo. Eh bwana, DJ. J, mambo vipi?
Namshukuru Mungu kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana, naona leo unakuja na Mamilo.
Nimekuja na familia kidogo leo.
Au sio?
Ndio.
Kipi kimekuvutia sana mpaka ukaja na Mamilo?
Ni amshamsha.
Ni amshamsha. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza?
Asante.
Uko na mzee hapa.
Ndio.
Unamwambia nini? Unamwambia nini mzee wetu?
Nampenda.
Unampenda sana.
Ndio.
Unaweza kumsupport kwenye kazi yake ya sanaa?
Ndio.
Jamani, makofi kwa akasema anamsupport mume wake kwenye makofi. Bwana Jay, unawaambia nini mashabiki zako nao kuangalia sasa?
Kwanza namshukuru Mungu.
Ndio.
Naweza nikasema kwa kujenga ukumbi.
Ndio.
Sikutegemea kwamba wataitikia namna hii.
Sawa sawa.
Ila namshukuru Mungu ameitikia.
Ndio.
Yaani mpaka tunajilaumu kwa nini tumejenga ukumbi mdogo.
Sawa sawa.
Wamekuja wengi mpaka wengine wapo nje mpaka sasa.
Jamani, makofi kwa mashabiki mliokuja leo. Makofi kwenu, makofi kwenu. Oi, oi, inapendeza sana. Okay, wape neno moja wanaokutazama.
Nawapenda hata mimi pia.
Nawapenda.
Ndio, najisikia furaha kuwa nao.
Asanteni sana, karibuni tena. Bwana, tunaendelea na interview, tunaendelea na interview. Ajuae popote alipo. Lakini akitoka Ajuae pia Mkombozi jiandae. Mkombozi jiandae. Lakini akitoka Mkombozi pia Munge jiandae. Makofi kwa Ajuae, makofi kwa Ajuae, makofi kwa Ajuae. Safi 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 safi. Oyo. DJ DJ DJ. DJ DJ DJ. Wacha tupige story na Joy. Nini siri ya kupendeza jamani?
Kawaida tu.
Kawaida. Tunaona katika movie nyingi zinazopita unaonekana kidogo unapita hivi unapita hivi, nini shida? Ndio uongozi wako unapanga hivyo au mwenyewe unakuwa mvivu wa kuingia location?
Hamna tu majukumu.
Majukumu. Lakini katika kuigiza pia ni majukumu.
Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na kuumwa.
Au sio?
Nilikuwa ndio maana nilikuwa mvivu wa kushuti.
Lakini akikaa vizuri mambo yanakuwa kwesi, ndivyo?
Sasa hivi uko vizuri, tutakuwa wote kila.
Au sio? Waambie neno moja unakutazama.
Napenda sana.
Asante sana, karibu tena. Okay, makofi kwa Juae jamani. Oh. Maana anayekuja ni Mkombozi, Mkombozi zisha, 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 zisha. Eh bwana, inapendeza sana. DJ DJ DJ. Mambo mzee?
Poa poa poa.
Umetuvalia. Hongera sana.
Asante asante.
Okay, naona leo umekuja kwenye party ya White Gang Film na wewe ukawa ni mmoja wapo. Kipi kimekuvutia?
Mimi nimevutiwa kutokana na changamoto nilizopitia. Nimepitia changamoto nyingi sana.
Katika kundi lenu kuna upendo gani ambao unaonyesha unaupenda sana?
Katika kikundi nimepitia upendo fulani hivi, mnakuta mnakaa unaigiza, ukikosea kidogo basi watu wanakucheka.
Kwa hiyo kuna kucheka fulani hivi. Na kwa nini mchekane? Kuna shida gani mpaka mnacheka? Kwa hiyo mnachapiana.
Ukikosea Kiswahili mtu unakuta anacheka vibaya mno.
Unawaambia nini wanakikundi wako wanaokusikia wanaocheka location?
Tunatakiwa tujiamini kwenye kushuti. Tukishuti mtu akikosea basi umpe nguvu, kama kakosea mwambie jirekebishe.
Okay, mpe neno moja anayekutazama sasa.
Nawapenda sana.
Jamani, makofi kwa Zisho. Zisho bwana. Munge jiandae, Munge jiandae, Munge jiandae. Bwana, ni msanii wetu anakuja Munge. Pigeni makofi basi Munge. Mzee wa kuangalia, angalieni kushoto kwetu. Mzee wa kuangalia. Oi, inatosha, inatosha, inatosha bwana. Oi, oi, oi.
Ana show love kwa mashabiki zake. Piga makofi kwake jamani. Au sio? Au sio? Au sio? Oi, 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 oi. Bwana. Jamaa kachangamka sio poa. Au sio? Bwana mzee waangalia kushoto kwetu. Kwa nini hilo neno inakuwa gumzo sana?
Wadau wamenicheka sana ile nilivyosema kushoto kwetu.
Yaani kwa nini umechapia au ndio swaga?
Mwanangu pia nilichapia kutokana na mazingira fulani.
Au sio?
Yaani kutokana ndo mara ya kwanza kufanya hii kazi.
Ndio.
Nilipata changamoto sana kubwa sana nilipoongea ile swala. Wahuni wengi wamecheka sana. Asema kwa nini ufike huko mwanangu?
Kwa nini umeamua kuigiza?
Lakini nimeamua kuigiza kwa sababu kutokana na mazingira fulani tunajua.
Ndio.
Mwanzo tu kila siku wa tufanyeni kazi, tuigize. Mimi nikaamua ngoja nijiunge kwenye kikundi cha kuigiza bwana.
Wape shawa hapo mashikaji hata wawili hapo wanaokuangalia.
Nataka sana nao kama namna gani vipi akitaka naomba tena waingie kwenye kikundi cha White Gang.
Inatosha sana. Karibu sana mzee baba. Oi, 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 makofi kwake mzee. Oi, oi, oi. Au sio? Au sio? Inapendeza sana mzee. Inatosha sana, inatosha mzee Munge. Munge inatosha, inatosha sana. Bwana, tuna wasanii wetu wengi wengi na tutatu wasikie wanasema nini. Lakini hapa namuona Kurunyufi, Kurunyufi popote alipo aje tuweze kuongea story mbili tatu bwana. Makofi kwa Kurunyufi, makofi kwa Kurunyufi jamani. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Makofi kwa Kurunyufi, makofi kwa Kurunyufi. Oi, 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 oi. Inapendeza sana DJ. Kurunyufi, Kurunyufi, mambo vipi?
Fresh, niambie man.
Safi mzee. Naona leo umechelewa kwenye party, shida nini?
Ah, mwanangu nilichelewa kufunga biashara.
Au sio?
Yeah.
Naona uko na mama na wamama.
Eh, bwana, si unajua tena maisha haya.
Unampenda?
Nampenda sana.
Hebu waambie watu kama unampenda mke wako.
Jamani, nampenda sana mke wangu.
Makofi kwa mke, makofi jamani, anapenda mke wake. Dada, mambo? Umependeza.
Asante.
Uko na mzee baba.
Ndio.
Umeamua kumsindikiza kwenye party, si ndio?
Ndio.
Kipi kinakuuzi kwa mshikaji akiwa location labda kaenda alafu akija hivyo, nini kinakuuzi sana?
La.
Eh?
Ndio.
Haya bwana jamani. Kurunyufi, naona leo uko hapa na movie nyingi, naona umeshiriki, na kipi tutarajie sana kikubwa kwako?
Bwana, kutoka kwangu mimi mtarajie mazuri tu, isipokuwa Mungu mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Wapi maneno mawili wanaokutazama?
Wanaonitazama nawapenda sana na nawaombea wakipenda wajiunge kwenye kikundi.
Au sio?
Yeah.
Karibu sana. Jamani, kofi kwake jamani. Wasanii ambaye sijafanya nao interview wasogee mbele. Wasanii ambaye sijanao fanya wasanii ambaye sijaongea nao wasogee mbele. Ya kuzindua movie. Makofi kwao jamani, makofi kwao, makofi kwao. Makofi kwao. Oi, oi, DJ, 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 DJ. Oi, oi, jamani, wewe ni Yusufu. Ustazi, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, kaifa?
Ah, huko sijui sasa. Bwana umependeza sana.
Asante sana.
Ah, kwa nini leo umetukuja na vazi hili na sio suruali, cadet nini, lakini umetukuja na vazi fulani hivi amazing. Shida nini?
Ah, mavazi haya anapenda sana.
Unapenda sana. Ah, mtu wa dini nini?
Kama kawaida.
Kwa nini umeamua kuigiza?
Ah, napenda sana kuigiza.
Au sio?
Eh.
Namuona Mamilo hapo, na ruhusu nipige naye story?
Piga na story mbili tatu.
Au sio? Dada, mambo?
Poa.
Uko fresh? Umependeza?
Asante.
Unajisikiaje kuwa na mshikaji?
Nasikia raha.
Raha. Makofi kwa raha jamani. Hizo ni raha jamani. Au sio? Bwana, tumekuona Yusufu kwenye kivuli cha mkono wangu umecheza kama mganga, umecheza vizuri sana. Vipi wewe ni mganga kweli au ilikuwa ni maigizo?
Ah, bwana. Yale ni maigizo lakini oya, ile ndoto zangu.
Au sio? Kwa hiyo unataka kuwa mganga mzee?
Kuna mambo yananisukuma babu.
Au sio?
Eh.
Unawaambia nini ambaye hajaingia kwenye sanaa?
Ah, wajiunge kwa sababu mwangu sanaa tamu sana.
Au sio?
Eh.
Maneno mawili kwa anayempenda.
Bwana, mashabiki zetu oya jiungeni tena. Wanaume tupo wengi, tunataka wanawake wajiunge babu. Vipi?
Bwana, wanawake mnasikia hilo? Asante, makofi kwao, makofi kwao jamani. Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao. Bwana, Tunaendelea na interview yetu, wasanii wako wachache, tunamalizia hapo, tunakuja kwa mashabiki. Shabiki jiandae kujibu maswali nitakao kuuliza. Lakini hapa namuona bwana huyu anaitwa Babu Zuzu. Babu Zuzu. Babu Zuzu popote ulipo mzee. Makofi kwa Babu Zuzu. Oya, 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 oya. Oi, DJ. Kwa nini unajiita Babu Zuzu mzee?
Kutokana na mwenye jinsi nilivyo, jinsi watu wanavyonichukulia mtaani, ndio maana hilo jina.
Au sio? Ndio maana Babu Zuzu.
Yeah.
Au sio? Jina lako halisi unaitwa nani?
Kombo Yusufu.
Nani?
Kombo Yusufu.
Kombo Yusufu. Kwa nini umeamua kuigiza?
Yeah. Ni kazi ninayoipenda kama kazi naifanya kama kazi nyingine.
Au sio? Ndio.
Yeah.
Unawaambia nini wanaokuangalia leo?
Wanaoniangalia naomba ni support zenu.
Au sio?
Yeah, na nawapenda pia na namsalimia mwanangu ananiangalia pale kama Lavo Dizo Boy, Lavo Dizo Boy.
Bwana mwanao nani? Nani? Dizo Boy.
Yeah.
Asante sana. Karibu tena. Bwana huyu ni Babu Zuzu. Babu Zuzu, Babu Zuzu, Babu Zuzu. Tunaendelea na interview, tunamalizia wasanii, tunarudi kwa mashabiki. Jamani, na hapa namuona Mariamu Kilo popote alipo. Mariamu Kilo, makofi kwa Mariamu Kilo jamani. Makofi kwa Mariamu Kilo. Makofi kwake jamani. Ala jamani, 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 jamani. DJ, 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 DJ. Mambo, mambo.
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Naona leo umetembea katika pati hii, kitu umetuandalia kama msanii wa White Gang Film.
Nini?
Umekuja leo katika pati yenu ya White Gang Film, kitu umetuandalia kama msanii? Unaambia nini mashabiki zako labda?
Nawapenda sana, waendelee kuangalia.
Au sio? Asante sana, karibu tena. Jamani, huyu ni Mariam Kilo. Mariam Kilo. Mariam Kilo. Mariam Kilo. Oi, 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 oi. DJ, DJ, DJ. Bwana, namleta kwenu jamaa mmoja hivi alikuwa na tamaa sana kwenye kivuli cha mke wangu. Kaua bibie apate mali, mwisho wa siku naye akauliwa. Mnataka kumjua ni nani? Ni nani huyo? Bwana Lukwimbi, popote ulipo on stage, Lukwimbi. Oh, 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 oh. Makofi kwa Lukwimbi, makofi kwa Lukwimbi, makofi kwa Lukwimbi, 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 Lukwimbi. Oi, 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 napendeza sana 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 sana. Lukwimbi, mambo vipi?
Bana safi.
Au sio?
Tuko poa.
Naona huko rakapo kapo yenu imependeza.
Haina shida, asante.
Naona fly imeyai fly ya kutosha. Nini mafanikio yenu tuambizane, maana leo ndoa nyingi au familia nyingi kumi nyingi, lakini nyinyi furaha nyingi, shida nini?
Hamna, amani tu.
Amani tu mwanangu.
Amani.
Au sio? Mke wako kipi anakichukia sana ukienda location ukirudi?
Mara nyingi apendagi nichelewe.
Anakuchelewa.
Yeah.
Changamoto jamani, location unaweza kaenda asubuhi ukarudi hata saa 5 ya usiku. Kwa hiyo kumbe unakuwa na changamoto kwako.
Ukifika lazima ubembeleze mzee.
Bwana, hebu nimuulize mama kwa sababu yupo. Kwa nini humpendi jamaa achelewe?
Anachelewa kutokana ananiambia uko kazi nyingi.
Kazi nyingi. Bwana. Kumbe kazi nyingi. Kwa hiyo jamaa, wewe unadanganyaga kazi nyingi mzee.
Yaani yeye anaamini kwa kushote muda wote kwamba mwisho saa 10, saa 9 fresh.
Au sio?
Kumbe kuna muda mwingine tunatoka mpaka saa 2.
Unamwambia nini mume wako japokuwa muda mwingine anachelewa, unamwambia nini hapa mbele ya watu?
Namwambia apambane sana.
Bwana umepanga sana, pambana sana. Makofi jamani, anasema apambane mume wake, mume wake apambane jamani. Oi! Bwana, jamani leo ni uzinduzi wa filamu yenu ya Kibuna MSITU WA KURUFI. Yes, lakini mpaka sasa hamjapandisha kwenye akaunti hatujaona. Tutegemee nini mbeleni au kesho?
Inaweza ikapanda muda wote.
Muda wote. Unawaambia nini mashabiki zako wanaokuangalia sasa?
Mashabiki wasubiri vitu vizuri kutoka kwangu.
Au sio?
Yeah.
Jamani, karibuni sana.
Asante.
Oi, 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 oi. Bwana Oi, oi, bwana. Wasanii wangu naona kama ameisha hivi. Ambaye sijawahi kupiga naye story asogee mbele hata nimuone jamani. Jamani naona wote wamekaa sawa, si ndio hivyo? Bwana nimeweza kuona kuna dogo na vibe fulani. Dogo njoo, dogo njoo, njoo, njoo dogo.
Njoo kidogo dogo, naona vibe sana. Mambo vipi kwanza?
Mambo fresh.
Mbona una vibe hivyo mzee?
Ya, na vibe kweli kwa sababu wananifurahisha kwa wanachokifanya.
Au sio?
Ya.
Makofi kwake jamani, anafurahia jamani. Unawaambia nini White Gang Film?
Naiamini kiukweli.
Unaiamini?
Ya.
Vipi kuambia uingie katika hii content itakuwaje?
Na mimi kujiunga ni uhakika kwa sababu anachokifanya na mimi nakipenda.
Makofi kwake jamani. Oi oi, asante sana. Jamani, naanza kuchagua kupiga naye story. Itapendeza sana jamani. Naona mmetembea sana. Show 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 nyingi. Show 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 nyingi. Show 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 nyingi. Nichague nani? Mdada yote anayejiamini nje nipige naye story aje hapa mbele. Mdada yote anayejiamini. Mdada yote anayejiamini, mdada yote anayejiamini nipige naye story. Mdada yote anayejiamini na wote hamjiamini. Wote hamjiamini. DJ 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 DJ. DJ jamani, wadada wote hamjiamini ama gani? Okay, mbaba yote anayejiamini, mdada yote anayejiamini jamani aje hapa. Oh, mpisheni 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 jamani, mpisheni huyo. Huyo ni Slay Queen, mpisheni. Makofi kwake, makofi kwake. Oi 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 oi. Eh bwana, DJ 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 DJ. Ai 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 ai. Kusema dada leo jamani, bwana jiamini. Mpaka hapa kajiamini. Dada mambo.
Poa.
Umependeza.
Asante.
Kwa nini umejiamini hivyo?
Najiamini sana.
Au sio? Sogea kidogo hapa basi tupige story mbili tatu. Mbona umependeza hivyo?
Kawaida.
Nini sio mafanikio yako?
Asante.
Okay, tumesema mdada anayejiamini lakini pia ukaja japo ni mdada lakini umekuja peke yako. Vipi hii kapo? Hauna kapo, hujakuja mwenzako?
Nini?
Hujaja na mwenzako? Kwa nini hujaja na mwenzako mzuri mzuri?
Hapana.
Unawaambia nini wanawake ambao hawajiamini?
Nawaambia waendelee kujiamini kama mimi.
Makofi kwake jamani, makofi kwake. Asante sana. Eh bwana, wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho mwanamke anayejiamini. Kama yupo wa mwisho. Sawa sawa. Haina noma. Wa mwisho jamani anayejiamini. Wa mwisho mdada anayejiamini. Wa mwisho hamna. Mbaba mmoja anayejiamini mbaba. Mbaba yote anayejiamini mmoja. Hamna jamani. Mnaniangusha. Oh, acheni jamani. Wapi mzee? Aje basi pige story mbili tatu jamani. Yuko wapi jamani aje hapa? Oh, makofi kwake, makofi, makofi, makofi. Makofi, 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 makofi jamani. Au sio? Okay, jamani. Haina noma. Oi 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 oi. Tupige naye story mwenyewe. Oi, DJ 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 DJ. Mambo uko poa?
Poa. Niko poa kabisa.
Kwa niaba ya watazamaji, unaitwa nani?
Naipenda sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari Haya.
Unaitwa Maria Haya.
AKA Mpati Boy.
Party Boy. Makofi kwa Party Boy. Oi oi. Naona umekuja. Kwa nini umejiamini mpaka unakuja hapa?
Nimeikubali sana.
Au sio? Waambie neno moja wanaogopa ogopa, waambie msee, waambie neno moja.
Ndio hivyo, si unajua tena.
Au sio? Okay, asante sana, karibu.
Basi asante sana.
Oi oi, bwana eh. Tunaenda kumaliza. Tumewapa chance wawili watatu, lakini pia makofi kwa DJ wetu kwanza. DJ wetu anafanya kazi. Makofi kwa DJ, makofi kwa DJ, makofi kwa DJ, makofi kwa DJ, makofi kwa DJ. Asante jamani, tulikuwa tunapiga story na wasanii wetu ambao tumetufanya tukusanyike leo hapa, lakini mpaka tunapofikia tunaenda kwenye ukingo wa pati yetu. Lakini cha kuwasihi pia, najua hapa mlipo wenye simu kubwa wapo wengi sana. Ingia kwenye simu yako, andika White Gang Film ili uweze kupata filamu mpya kila siku zinapotoka katika YouTube yetu. Itakuwa imetisha sana. Pia subscribe, comment, like, utakuwa mwanafamilia ya White Gang Film. Lakini pia kwa kuongezea zaidi, tuna gepo sana la wadada au wanawake. Jamani, karibu kwenye ofisi zetu za White Gang Film uweze kufanya usajili, uwe mwanakikundi halali ya White Gang Film.
Bado tunapokea wasanii kwa ajili ya usajili. Yajayo yanafurahisha jamani, karibuni sana. Mimi sina mengi sana, nitarudisha maiki kwa MC wangu hapo au kwa DJ wangu.
Hii sanaa ipo kwenye damu na ninavyoipenda. Kipaji ninacho, wacha niwaambie, hata mseme nini, mimi najiamini tu.
Si kazi ya kijinga, ni kazi kama kazi nyingine. Vipaji tunavyo, tuungane tufike juu. Kwa songa tunaweza. Vipaji twaibua. Jiulize walikuwaje KP na Zebu, kwa sasa wako wapi? Wengi watakukatisha tamaa, jiamini unaweza. Mwega.
Unajua kwenye hizi sanaa, iwe kuimba ama kuigiza, kuna watu wanakatisha tamaa. Cha msingi pambania ndoto zako.
Wewe ni nani utakatisha tamaa? Wewe ni nani unayebadili maamuzi yangu mimi? Na tena haiwezekani.
Changamoto ni nyingi sana, tena utabezwa sana. Pambana, pambana, kesho utapata jamaa. Babu
White Gang Film ni sisi, tumekuja kwa kishindo kuamsha vipaji vya watu. White Gang Film ni sisi, tumekuja kwa kishindo kuamsha vipaji vya watu.
Najua Bongo Movie iko ndani ya damu, najua naelewa, kuiacha siachi hata mseme nini. Mimi MB
As usual. It's new punch. We was born to suffer, usishangae kutuona hapa, maana tunaamini sanaa itatupa chapa. Oya, hata mbuyu si ulianza kama mchicha. Mungu Baba bariki, tunapotaka tutafika. Asante mashabiki wote mnaotupa support, msotupenda pia safi, twazipendwa na wote, sisi sio pesa bwana.
Sanaa ni sanaa. Iwe ni kuigiza ama kuimba. Njoo jiunge nasi, nasema njoo, njoo.
Mliotupa ridhaa, naomba mtuamini, tunapochelewa msituhisi vibaya. Maneno ya mtaani yasiwakatishe tamaa.
Kubwa la mahakama na maliza hii kesi, wote mshaongea sana kata kumuhiso kesi, ila kusonye vipaji tupambane sana. Vuliamini Manoti leo taniona kwa kideo. Walishajaribu sana kunikatisha tamaa, Manoti nikapambana mpaka leo minang'aa. Wameshazima tana karibia kuwa star. White Gang Film imekuja washata, ni Manoti tena fulu mbwembwe kila mtaa, na nitawakera sana kila movie mindo star. Tumekuja kwa kishindo kuamsha vipaji vya watu. White Gang Film ni sisi, tumekuja kwa kishindo kuamsha vipaji vya watu.
Maneno ya mtaani